Huzuni, simanzi na vilio vimetawala baada ya mwili wa mkazi wa Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Said Oswayo, ulipowasili nyumbani kwake kutoka katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando mkoani humo. Baadhi ya waombolezaji waliangua vilio huku wengine wakipoteza fahamu, ni pamoja na mama yake mzazi Said Tatu Oswayo. Hata hivyo, mwili huo ulipowasili haukuingizwa ndani ya nyumba yake kisha kusafirishwa kuelekea katika kijiji cha Etaro wilayani Musoma mkoani Mara yalipofanyika maziko ya mwili huo.